Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumheshimu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi. Wasia huu natakiwa na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo, kwa sababu ndiyo taratibu ambazo binadamu hakuna pahala pengine ambapo yeye ataweza kufanikiwa zaidi ya hapo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu akautoa wasia mkubwa sana kuwapa viumbe wake, ili kila mara wao wanaokumbuka wasia huo aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tumewapa maneno maalum ya wasia wale ambao walitangulia kuishi duniani kabla yenu nyinyi watu waliopewa kitabu. Wa iyyakum, na hata nyinyi hatujawasahau katika wasia huo, anittaqullaha, ya kwamba mumuogope Allahu subhanahu wa ta'ala kimaneno, kivitendo na kiitikadi vile vile. Leo tunaingia katika moja miongoni mwa sala ambazo muhimu mno, salatul Jumua. Mtunzi wa kitabu cha Ad-Durarul Bahia fi Masaili Al-Fiqhiyya, Sheikh Fauzani aliweka mlango akauita babu salatu aljumuati. Mlango huu utakuwa unauzungumzia swala maalum ya Ijumaa, swala ambayo watu wengi wamehisi kwamba sio kitu chenye thamani kwao, sio kitu ambacho labda pengine ni wajibu. Anaweza mtu kufanya pirika zake halafu akaiswali baadaye. Yani imekuwa ni kama dharau fulani kwa swala hii ya Ijumaa, kwamba baadhi ya watu swala hii haiwahusu. Utawaona watu wako masokoni, watu wako kwenye maduka, watu wako kwenye biashara zao. Anam, barakallahu fikum. Babu Sheikh Shawkani, so khata'ul lisan min sabaqul lisan, katika kutangulia ulimi, mtu anaweza kulitamka neno amekusudia shekhe mwingine, lakini bisabqihi al-lisan, kwa kutanguliwa kwake na ulimi yale maneno, akaja akamtaja shekhe pengine. Mambo haya kwa hakika yanatokea hata kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Labda mtu amekuwa na furaha kubwa sana kabisa, basi zile furaha zake kwa hakika anaweza kusema Ashkuruka ya abdi, nakushukuru kabisa ewe mja wangu. Yani Allahu amemkusudia kuwa mja wake. Wa ana rabbuka, na mimi ndiyo mola wako. Hatimaye maneno kama haya mtu anakuwa achukuliwi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamjua kwamba huyu amekosea kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo, si kwamba labda pengine amekusudia, hapana. Basi Sheikh Shaukani anasema babu, huu ni mlango maalum, salatul jumaati, utakuwa unazungumzia ibada moja muhimu mno ambayo watu wengi wameona kwamba hiyo ni ibada ya baadhi ya watu. Baadhi ya watu wanakuwa hawahusiki nayo, watu wanakuwa kwa madikwani, wengine masokoni, wengine kwenye maskani, wanacheza karata, wengine hawashughuliki kabisa, wanacheza football, mtu hajali kabisa kabisa. Wanahisi kwamba hii ni ibada ya watu maalum na unaweza kabisa ukaiswali infradia peke yako kabisa wakati wowote utautaka mwenyewe. Tayib, sasa tuangalie Mtume atazungumza nini kuhusiana na swala hii. Hatimaye jambo hili kwa hakika sio watu wa sasa hivi tu, lilitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, indama raau sahabatu atijarata, wakati masahaba walipoona msafara wa biashara unaingia sasa, biashara mpya kabisa. Pale mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaachwa na watu wawili watatu tu, kina Abu Bakar na Umar, Uthman wako pale, wengine wote wakamuacha mjumbe wa Mwenyezi Mungu qaiman yakhtubu linnasi, amesimama watu wachache kabisa, grupu jingi likatoka kwa ajili ya kwenda kufuata mambo ya biashara. Hayakuanza leo mambo haya. Mwenyezi Mungu amesimulia habari hiyo katika sura Al-Jum'a, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mliokuwa na sifa maalum ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mmeamini, si kwamba ibada hii anafanya kila mtu, mpaka uwe na imani kwanza, umjue hasa Mwenyezi Mungu ni nani, ujue cheo chake, ujue maneno yake yana thamani gani, ujue anapoleta amri Mwenyezi Mungu inakuwa na heshima kiasi gani na kiwango gani. Anawataja watu maalum, idha nudiya lisalati, wakati litakapotolewa tangazo maalum, watu waache mambo yao, waache shughuli zao, wende kufuata tangazo hilo kwa ajili ya ibada maalum ya sala, min yaumil jumuati, siku ya Ijumaa. Waumini wanaloambiwa na Mola wao, fasau ila dhikrillahi, haraka sana kimbieni kwenda kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu kusikiliza khutba siku ile itasema nini. Hata malaika wakati khatib tayari ashapanda juu kwenye mimbari, wanafunga makatasi yao, wanakaa kitako, wanasikiliza utajo wa siku ile, wanasikiliza khutba ya siku ile itazungumza nini, wanaacha kila kitu malaika. Wale ambao wamekaa milangoni kwa ajili ya kusubiri, kila anaingia, huyu ameingia saa fulani, huyu basi zawadi yake ni hii, na huyu ameingia saa 3, huyu atakuwa na malipo kadhaa, huyu ameingia saa 5, huyu pengine atakuwa na baidha, atakuwa na yai huyu pengine atakuwa na kitu fulani huyu. Wamekaa special malaika kuandika watu ambao wanaingia katika msikiti. Yule ambaye ataingia saa 1, huyu ndo alofaulu zaidi huyu. Basi habari hii, fasau ila dhikrillahi, kimbilieni kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu, wadharul bai'a, na acheni kabisa kabisa mambo ya kuuza na kununua kwa muda ule, achilieni mbali, funga duka lako, muda ule sio wa kwako, muda ule ni wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhalikum, kufanya hivyo kwenu, jambo hilo la kufunga duka lako, kuacha biashara yako, unaweza ukahisi kwamba nikifunga hapa mimi wateja nitawakosa. Wakati mwingine hata tangazo lishatoka, mtu bado anashughulika na mambo hayo, anahisi kwamba akiondoka muda ule ni kwamba wengine watavuta wateja pale na yeye atakuwa hana kitu kabisa. Dhalikum shaitanu yukhawifukum Huyo mjue kwamba ni shetani anawaogopesha kabisa kabisa katika mambo kama haya. Ukiondoka ni kwamba wewe utakula hasara. Wenzako ukitoka msikitini ni kwamba wenzako washauza zamani, wewe utakuwa utakaa mpaka saa 10 hapa. Basi inna dhalikum ash-shaytanu yukhawifukum umura Allahi, huyo kwenu ni shetani anakuogopesheni mambo ya Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yeye yaidukum maghfiratan wa ajran adhima, anawaahidi kabisa mkiingia kule kupata msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Pengine ndiyo sababu yako kwa kwenda kule kwenye kufuata utaji wa Mwenyezi Mungu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia wepesi katika biashara yako. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu mkilifanya ikiwa mnajua. Fa idha qudiyati salatu, basi takapomalizwa swala, fantashiru fil ardi, hapo mnatakiwa mutembee kabisa kabisa, mutawanyike katika ardhi kutafuta riziki. Wabtaghu min fadlillahi, na tafuteni riziki za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha, lakini pia mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wadhkuru llaha kathiran, mtajeni Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kama umeenda katika machumi, umeenda baharini, umeenda kondeni, umeenda wapi, katika harakati zako zile, udhkuru llaha, mtajeni Allahu subhanahu wa ta'ala kathiran, kwa wingi sana. La'allakum, malengo ni yapi? Malengo ni kwamba la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu katika kazi zenu hizo. Hata mwanafunzi pia vile vile naye kaingia kwenye chumba cha mtihani kwa muda ule, anatakiwa amtaje Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ili malengo ni kwamba apate kufaulu. Sio mwanafunzi anaingia na mabomu akategemea kwamba yale mabomu ndiyo ambayo tamsaidia, au akategemea material alokuwa nayo ya utaalamu akategemea hapo. Yaweza shetani akamziba mara moja kabisa, akamwekea kofia, kila kilitafuta jawabu katika pepa hapati kabisa. Lakini wakati atamtaja Mwenyezi Mungu, basi shetani anakaa upande kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu yulhimuhu alijabata, anamfahamisha pale kuweza kujibu, ghafla inamjia jawabu. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa hakika kuna faida zake, si katika makazini, si katika sehemu yoyote ile, basi kwa hakika shetani anakuwa anakaa upande. La'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Wa idha ra'au tijaratan, na la kusikitisha zaidi, Muhammad wafuasi wako hawa wanapouona msafara wa biashara, wanapoiona biashara sasa imeletwa na matajiri, ni mpya kabisa, tena kutoka katika nchi za mbali, au lahwan, au wakiona upuuzi, watu wanapiga madebe, kuna matangazo yanatangazwa, basi infaddu ilaiha, wanaondoka kabisa kabisa kwenye utajo, kwenye khutba ile, wanaondoka, wanaukimbilia msafara huo, wanaikimbilia biashara hiyo. Ndiyo maana baadhi ya wataalamu wakasema, raaitu nnasa qad dhahabu, nimewaona watu wamekwenda sana, ila man indahu dhahabun, kwa mtu ambaye anao dhahabu anacho, kwa mtu ambaye ana fedha. Wa man la indahu dhahabun, na mtu ambaye hana lake jambo, hana kitu kabisa. Fa anhu nnasu, watu kwa mtu huyo watu qad dhahabu, wamekimbia. Wa raaitu nnasa qad infaddu ila man indahu fidda, akasema tena nimewaona watu kwa hakika wamejisukuma kabisa kabisa kwenda kwa nani? Kwenda kwa watu wenye fedha. Wa man la indahu fidda, na mtu ambaye hana chochote kabisa. Fa anhu nnasu munfadda, watu wanamkimbia. Basi na kwa kuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa muda ule anawalingania watu, kwa hakika baadhi yao waliona chochote lolote wakafuatia mambo ya biashara nje. Infaddu ilaiha watarakuka qaima, na wanakuacha wewe Muhammad ukiwa umesimama peke yako na baadhi ya watu wawili watatu tu. Qul, sema uwajibu waliopo karibu yako, Na hata watakao kuja kuipitia Qur'ani al-Karim wajue wakute habari hizi kwamba haya mambo kwa hakika yalitangulia tangu nyuma huko. Qul ma inda Allahi, waambie yaliyoko Mwenyezi Mungu katika ule utajo, zile khutba ambazo anatoa mjumbe Mwenyezi Mungu, khairun min allahwi, ni bora zaidi kuliko hata mambo ya upuuzi, wa minatijarati, na hata mambo ya biashara kwa muda ule hakuna ubora. Na kisha kwambia Mola wako alokuumba kwamba hakuna ubora, inayofuatia kwamba ni hasara tupu. Wallahu khabiru, na Mwenyezi Mungu wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu yeye Allahu subhanahu wa ta'ala ni mbora kabisa ya kuwaruzuku viumbe wake. Basi habari hiyo Allahu subhanahu wa ta'ala ameitaja katika sura Al-Jumu'ah. Na Sheikh Fauzan anasema tajibu, basi kwa kuwa ni hivyo swala hiyo inakuwa ni lazima ala kulli mukallafin, kwa kila binadamu ambaye tayari ashafikilia umri wa kubaligh, umri wa upambanuzi, umri wa kuweza kujua hili ni kosa na hili ni zuri, hili ni baya, hili sio kosa. Mambo haya kwa hakika swala hii inakuwa ni lazima kwake, illa almar'atu, isipokuwa mwanamke, yeye inakuwa sio lazima kabisa kabisa kwenda kusikiliza khutba ya Ijumaa, kwenda katika msikiti kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kwake yeye kwa hakika mwanamke sio lazima. Walabdu, na mtu mwingine ambaye si lazima kwake yeye kuswali swala ya Ijumaa, mtumwa ambaye amemilikiwa na bwana wake, hana control za kuweza kujiendesha yeye, hana uhuru manake. Walmusafiru, na hata mtu ambaye ana safari, safari ambayo ndani yake safari hiyo tujma'u salataini, zinakusanya swala mbili, biwaktin wahidi, kwa wakati mmoja kabisa, au tuksaru salataini, tuksaru salatani, zinapunguza swala mbili, au tuksaru salatu, inapunguza swala fi waktin, katika wakati fulani. Basi yeye kwa hakika safari kama hiyo la tajibu alaihi aljum'atu, haitomlazimikia mtu huyo kuwa na Ijumaa. Walmaridhu, na hata mgonjwa naye pia vile vile itakuwa sio lazima kwake yeye kwenda katika swala ya Ijumaa. Wahia, na sala hiyo hukumu zake na sheria yake na utaratibu wake, kasairi salawati, hukumu yake ni kama zilivyo swala nyingine iwapo mtu ataiwacha swala hiyo. La tukhalifuha, swala hiyo haizipingi swala nyingine, haiende kinyume na swala nyingine, illa labda pako pahala fi mashruiyati alkhutbataini, katika kuwekewa sheria na utaratibu wa khutba mbili, labda hapo ndo swala hii inatofautiana na swala nyingine, lakini mambo mengine yote kwa hakika inakuwa iko sambamba nayo. Na khutba mbili hizo kabla zinatolewa kabla ya kuswaliwa swala hiyo, labda tofauti iko hapo, ama mengine kwa hakika yote yako sawa. Wa waktuha, na wakati wake swala hiyo, waktu dhuhuri, ni ule ule wakati wa sala dhuhuri. Wa ala man hadaraha, nukta nyingine ambayo ni muhimu mno kuchungwa kwa kila Muislamu, kwa kila binadamu ambaye dakhala masjida, aliingia msikitini yauma aljumuati, siku ya Ijumaa, alaihi, ni juu yake mambo haya ayajue, alla yatakhatta riqaba nnasi, asiwe tena anajichelewesha, anakaa kwenye maskani mko, au amekaa pahala mwenyewe anaangalia simu, anaangalia mipira, anaangalia uchafu gani. Hatimaye saa 6:40 khutba pili tena, yeye ndo anaingia msikitini. Yatakhatta riqaba nnas, anachupa shingo za watu, au anawatanua kabisa, au anamwambia mtu sogea upande.
Ha mambo kwa hakika yamewekewa utaratibu wake. Wa ala man hadaraha, na kwa yoyote katika Waislamu atakayehudhuria sala hiyo, linalomsaikia yeye alla yatakhatta riqaba nnasi, asizichupe shingo za watu, asiwakiuke. Manake atafute sehemu nyuma kabisa. Akishamwona mwenzake ametangulia mbele kabisa, sio tena tengua ka upande hivi, hapana. Wa an yansita, na anatakiwa yeye akiingia msikitini kwa muda ule wa khutba, sasa anatakiwa yeye anyamaze hala alkhutbataini, ule wakati wa khutba mbili. La kusikitisha na la kustaajabisha, ma watu wanakuwa wanazungumza kabisa. Wakati mwingine unaona watu wanacheka kabisa kabisa, khatibu anazungumza hivyo, watu wanacheka kabisa, wanaangusha vicheko, na pengine timu za mpira zikazungumza pale. Wanudiba lahu at-tabkiru, na sala hiyo kwa hakika imesuniwa. Hiyo hii ni fi'lu mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu. Nudiba ni kitendo ambacho hicho kimejengewa mtendaji wake hakutajwa kabisa wazi. Nudiba lahu at-tabkiru, at-tabkiru hapo ndo ismu fa'il, ni jina la kitendo hichi ambacho kimejengewa mtendaji wake wa wazi kabisa hayupo. Nudiba lahu, kwa hakika imesuniwa swala hiyo, at-tabkiru, kuweza kufika mapema kabisa, na watatayubu, na mtu kujitia manukato mazuri mno kabisa. Anatoka nyumbani anaingia msikitini, mna malaika mle kwa hakika wanafurahi kwa harufu ya binadamu alioingia. Kwa siku ile mtu kwa hakika anatakiwa awe tofauti mazingira yake, kivazi chake, na siku nyingine awe tofauti kabisa. Watatayubu, anatakiwa mtu ajitie utur, ajitie manukato. Watajammulu, na pia kwa siku ile kwa hakika mtu anatakiwa jipambe, atafute kanzu moja nzuri sana kabisa. Kama ana kanzu moja arrawa, anatakiwa kwa siku ile kwa hakika ivae hiyo, na kama anayo pasi kwa hakika akainyoosha inakuwa ni ahsan zaidi. Atajammulu, kwa siku ile kwa hakika kama ana joho lake mtu anatakiwa ajipambe kwa siku ile kwa hakika. Wadanwu, na akishaingia msikitini anachotakiwa yeye kuwa karibu kabisa minal imam, ajikurubishe kabisa na imamu kabisa. Lakini la kustaajabisha, mtu anafika msikitini mapema, anajiweka kabisa mwisho kule, huko nafasi zimebakia, mna mapengo mapengo kabisa. Atakapo atakiingia mtu mgeni atajua kwamba hapa katika msikiti huu bwana wenyeji wana udhaifu wa namna kadhaa. Lakini akiingia akiziona safu zimeshona vizuri kabisa, watu wamekaa kabla khatibu kufika, ama kwa hakika anajua kwamba bila kuambiwa lazima nafsi itamvuta. Mambo ya kheri kwa hakika yanakuwa ni kama simaku kabisa, mtu akiona tu kwa macho anavutika kabisa kabisa. Na iko baadhi ya misikiti ambayo hata safu ya 5 ya 10 huipati kabisa kabisa, unakuja kupata pengine safu ya 15 20, hasa katika Masjidi An-Nabawi au Masjidi Al-Haram. Ama pale kwa hakika ukenda labda uenda hata siku ngapi. Mwalimu wangu Sheikh Yusuf Hamza alikuwa wakati anasoma kule anavizia vizia angalau apate safu ya kwanza, hakuipata hata siku moja. Kila kenda ni kwamba watu wamejaa, hata ende saa ngapi anakutia watu wapo, wengine wanatofa, wengine wanafanyaje. Kwa hakika pale pahala hapaondoki watu. Hawa ni watu ambao wanajua mambo ya kheri, lakini kwetu sisi kwa hakika tuna mambo ambayo ya kudharau dharau. Ukishapata maneno mawili kwenye Qur'an al-Karim, basi wewe ushakuwa mtaalamu, wewe ushakuwa shekhi, wewe ushakuwa hivi, unakuwa unadharau kabisa kabisa baadhi ya mambo. Lakini wenzetu kwa hakika hawako hivyo, na kwa sababu ile sehemu kwa hakika ni sehemu nyingine kabisa kabisa. Kupenda usipende, basi naam, nafsi itakuwa inakuvuta tu. Tayib.
Basi anatakiwa adanu, haya mambo kwa hakika ni mambo ya sheria, anatakiwa mtu atakayeingia mapema adanu min al-imam, awe karibu kabisa kabisa na imamu, hasa wale ambao ulil ahlami wan nuha, watu wenye akili zao na watu wenye maarifa yao, wanatakiwa ndio wawe karibu kabisa kabisa na imamu, iwapo atateleza upesi waweze kuiwahi ibada ile waendeleze kwa Uislamu. Waman adraka rak'atan, na ambaye atawahi rakaa moja minha, kwenye sala hiyo Ijumaa, faqad adrakaha, huwa anazingatiwa kwamba ameidiriki na kuiwahi sala hiyo. Wahia, na sala hiyo mfumo wake ulivyo, labda pengine umetokea ikiwa ni siku ya Idi, Ijumaa imetokea bahati nzuri watu, imekuwa ni siku ya Idi kabisa. Hiya wa hiya fi yaumi al-Idi, na sala hiyo ya Ijumaa ikiwa imetokea katika sala ya Idi, rukhsatun, ipo nafasi ya mtu pengine anaweza akasali ya dhuhuri baadaye, asante kabisa Ijumaa. Haya mambo kwa hakika yapo, yameelezwa na wanachuoni wa kifikihi. Kwa siku ile mtu anaweza kusali akiona kwamba basi mimi nataka nikasikilize khutba, basi anaweza kwenda, lakini akiona kwamba mimi basi nitachelewa kidogo, nitakuja kusali ya dhuhuri, basi pia ruhusa hiyo ipo katika sheria hii ya dini. Mtunzi wa kitabu anasema aqul, tuangalie faida kidogo katika maneno haya mawili ambayo yamefungwa fungwa kabisa na Sheikh Fauzani. Tuangalie wanachuoni wameyachambua vipi na Mtume jambo hili ameeleza vipi, ili sisi tuwe na hamu nalo kiasi gani na tuwe na uchungu nalo kiasi gani jambo hilo kuwa halina hadhi kabisa. Aqul, nasema mimi nasema salatul jumuati, sala hii ya Ijumaa, faridhatun, hii kwa hakika ni lazima, min faraidillahi subhanahu wa ta'ala, katika ni lazima za Allahu aliyetukuka. Amewapa viumbe wake special, amewapa hii ni zawadi kwao. Waqad sarraha bidhalika, na jambo hilo kwa hakika limewekwa wazi, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeweka wazi kabisa, kama tulivyosoma katika sura Al-Jumu'a, kitabu Allahi kimeweka wazi kwa hakika. Wama sahha, na hata yale ambayo imethibiti mina sunnati almutahhara, kutoka katika utaratibu uliotaharika, utaratibu uliosafi kabisa, njia ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ka hadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, ya kwamba yeye Mtume hama ameazimia baada ya kuona watu wanafanya uzembe, hasa katika baadhi ya wale ambao wanafiki. Annahu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu hama ameazimia kabisa kabisa biihraqi, kuunguza, kuchoma moto, man yatakhallafu anha, kwa yoyote yule ambaye anakwenda kinyume naye akamchomea moto nyumba yake kabisa. Ameazimia mjumbe wa Mwenyezi Mungu hivyo. Hadithi hii mathalan, sisi wanafunzi tukitaka hasa tutabahar nayo, tuangalie kabisa kabisa maana halisi ya wanachuoni walitoa faida gani katika hadithi hii, na wakatoa fiqhi gani katika hadithi hii, na wakatoa maelekezo gani kabisa kabisa katika hadithi hii. Tukitaka tuitafute wapi? Matafanya sisi tatabahari kabisa. Mwanafunzi anatakiwa baadaye afanye tabahari mwenyewe, apekue vitabu, achukue hichi na hichi, aviunganishe katika pahala pamoja, apate kitu kizima, apate kutanua akili yake mwanafunzi. Hadithi hii Shekhe katika kufanya utaalamu wake, katika kusoma kwake, katika kutabahar kwake yeye, mpaka akatukusanyia kwenye hichi kitabu, yeye aliichukua pahala maalum. Wapi? Aliichukua katika kitabu cha Imam Bukhari. Ukenda katika kitabu hicho ni hadithi ya 642. Ukifungua katika Bukhari utaikuta hadithi hiyo Imam Bukhari ameiweka, na yeye katoa msaada mkubwa sana kuwasaidia wenzake wanachuoni. Kila anayekuja anamwangalia Bukhari kwanza.
Wa Muslimun, na hata Muslim hakuwa nyuma na yeye ametoa mchango vile vile. Yeye katika kitabu chake ameweka hadithi hiyo. Sheikh anasema ni hadithi ya 651. Ukifungua mule basi naamu utapata faida nyingi, na ukenda katika sharhi ya Sahih Muslim basi wanachuoni watakuletea faida chungu nzima, na hata maruwati wake utapata tarehe mle, utapata pengine hadithi nani mkweli nani muongo. Kwa hakika haya mambo anatakiwa mtu baada ya kuondoka katika sehemu hii akatabahari yeye mwenyewe, akuze maarifa yake. Tayib, wa huwa fi sahihi, na hadithi hiyo ime katika sahihi kama tulivyotaja, min hadithi ibn Mas'ud. Na hadithi hii ni hadithi ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud, ametamkiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametamka mjumbe wa Mwenyezi Mungu maneno haya. Hadithi Abdullah ibn Mas'ud ameipata yeye. Waka hadithi Abi Hurairata, na kama hadithi ya Abi Huraira inazungumzia kuhusiana na umuhimu wa sala ya Ijumaa, Mtume kasema la yantahiyanna aqwamun, watu washike adabu zao kufanya nini? An wadaihimul jumuati, kuacha kwao swala za Ijumaa, washike adabu zao na jambo hili kabisa, kuona kwamba sio jambo la maskhara mpaka mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kutumia lugha hiyo ambaye yeye wasafahu Allahu bi akhlaqin hasana, Mwenyezi Mungu amemsifu na kumtaja kwamba yeye tabia zake kwa hakika ni tabia nzuri sana. Haithu qala, wakati ule aliposema katika sura Al-Qalam, wa innaka, na kwa hakika ya Muhammadi, la ala khuluqin adhimi, uko kwenye tabia tukufu mno. Inakuwaje sasa kuleta maneno makali kama hayo? Inakuwaje sasa kushambulia umati wake kwa maneno makali mpaka kufika wakati kutaka kuyaunguza majumba yao? Kwa nini? Kwa sababu jambo lenyewe kwa hakika ni jambo tukufu mno. Anasema la yantahiyanna aqwamu, watu wakome kabisa, an wadaihimul jumuati, kuacha mambo ya swala ya Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu, na kama hawatokoma, kama hawatoshika adabu zao, wakaona kwamba sisi tukome na maovu, bora mapema tuingie msikitini tukasikilize khutba, khatibu anasemaje, khutba ile tuondoke nayo wiki nzima tuwe tunatumia, au la yakhtimanna Allah, wakaona watu washughulike na mambo yao na biashara zao. Mwenyezi Mungu anachokifanya anafungilia mbali muhuri, maala qulubihim, anapiga muhuri kwenye nyoyo zao, wanakuwa hawasikii dawa. Bal rana ala qulubihim, bal nyoyo zao inafikia wakati mpaka zinaota kutu, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale yale maovu ambayo walikuwa na chuma wao wenyewe. Thumma, kisha baada ya hapo linalotokea kwa binadamu kama hawa wasojali mambo ya Ijumaa, siku za Ijumaa, kuona kwao chochote lolote, la yakunanna, watakuwa watu hao minal ghafilina, ni katika watu walioghafilika na mambo Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anawaadhibu mara nyingi, anawaadhibu watu walioghafilika na mambo yake. Wa min dhalik hadithi hiyo, thumma la yakununna min alghafilina, kisha watakuwa ni katika watu ambao wameghafilika na mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na binadamu akishaghafilika na mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, hana haja nayo, Mwenyezi Mungu anampeperushia kabisa, anampeleka anakotaka mwenyewe. Akhrajahu Muslim wa ghayruhu, hadithi hiyo ameitoa al-Imam Muslim na mwingine pia vile vile. Wa min dhalika hadithu Hafsa, na katika kuzungumzia jambo hilo ni hadithi ya Hafsa marfu'an, ambao pia nayo imefika kwa mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala wakati aliposema rawahul jumuati, kwenda katika sala ya Ijumaa, wajibun, hilo jambo kwa hakika ni lazima, ala kulli muhtalimin, kwa kila mtu ambaye tayari ashafikiria umri wa kubale. Waqad wadhaba alaiha an-nabiy, na kwa hakika sala hiyo mjumbe Mwenyezi Mungu ameidumisha Min alwaqti alladhi shara'aha Allahu, tena katika wakati ambao Mwenyezi Mungu ameuwekea swala hiyo, fihi ila an qabidahu Allahu, akaendelea mtume na swala hiyo mpaka pale ambapo Allahu alipoziba pumzi zake. Waqad haka Ibn al-Mundhir, na amesimulia hakika Ibn al-Mundhir al-jimaa, amesimulia makubaliano ya wanachuoni wote ala annaha, juu ya kwamba swala hiyo fardhu ainin, ni faradhi ya kila mmoja katika Uislamu, ni faradhi ya lazima, si kwamba utamtegemea mtu fulani akufanyie. Wa qala Ibn Qudama, na Ibn Qudama yeye amesema katika kitabu chake Al-Mughni, amesema ajmaa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu ala wujubi aljum'ati, juu ya ulazima kabisa wa swala ya Ijumaa. Wa innama alkhilafu, na kwa hakika si vinginevyo tofauti ilikuja, hal hiya min furudhi alayani, je, swala za Ijumaa hizi ni katika faradhi za lazima za kila mmoja kwamba yeye afanye, au min furudhi alkifaya, au pengine labda wakifanya watu fulani wengine hawatoingia katika makosa, hawatoingia katika madhambi, wao wakishafanya watu fulani wao wanaweza wakabakia, au likoje jambo hilo? Waman nazaa fi fardiyati aljumuati, na yoyote, shaka nasema yoyote atakayeleta utata katika ulazima ya swala ulazima swala ya Ijumaa, akisema kwamba hii sio lazima, ni faradhi kifaya, faqad aqtaa, huyo kwa hakika amekosea njia, wala myusibe, na wala hakupatia kabisa kabisa. Amma kaunuha la tajibu ala almar'ati wal'abdi walmusafir falihadithi, maneno haya Sheikh Shaukani ameyatumia kwa kutumia tamko la mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala pale aliposema aljum'atu haqqun wajibun, Ijumaa ni haki iliyo lazima ala kulli muslimin, tena kwa kila Muislamu aliye mwanamke aliye mwanamme ambaye tayari ashafikiria umri wa kubali. Fi jama'atin, tena swala hiyo inaswaliwa kikundi, illa arba'a, labda watu wa namna nne. Abdun mamluku, mtu ambaye amemilikiwa, au imra'atun, au mwanamke, au sabiyun, au maridun, au mtoto mdogo kabisa hajakuwa na tamayuz, au mgonjwa. Wa kuhusiana na hukumu ya mtu ambaye msafiri, hadithi Abi Huraira wa hadithi Jabir, dhukira almusafir, katika hadithi yao ametajwa msafiri. Wa fil hadithaini, lakini katika hadithi hizo mbili kuna maneno ambayo maarufu yanajulikana, anna almusafira, mara nyingi msafiri hata akatolewa kwamba yeye atakuwa hayumo, haingii dhambini kama ataiwacha swala ya Ijumaa swala ya dhuhuri, anakuwa haingii dhambini. Kwa nini? Anna almusafira, hizi ni katika sehemu nukta muhimu mno, itakiwa kila mmoja awe anaandika katika sehemu kama hizi. Kwa nini msafiri anakuwa yeye Ijumaa haimlazimu? Si atashuka tu pahala na akasikiliza khutba halafu ataendelea na safari yake bana. Yani mpaka inafika wakati mtu anakuuliza hivi, wewe kwa safari hii ndio utaiwahi Ijumaa? Hajui kabisa kabisa kwamba ahkam almusafir, hukumu za mtu ambaye ana safari yake katika siku ya Ijumaa kuna ahkam gani, anakuwa mtu hajui kabisa, anakuuliza kabisa. Basi ajue mtu anna almusafira, ya kwamba mtu alokuwa msafiri, la tajibu alaihi aljum'atu, Ijumaa kwake anakuwa sio lazima, liannahu, kwa sababu yeye la yasma'u nidaa, hasikii kabisa kabisa lile tangazo lilotangaziwa kwa waumini, idha nudiya lisalati aljum'at, idha nudiyat salatu, wakati litakapotolewa tangazo la swala maalum ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Tangazo hili yeye Anakuwa la yasma'uhu, anakuwa halisikii kabisa kabisa. Waqad warada, na kwa hakika imekuja habari anna aljum'ata, ya kwamba sala ya Ijumaa ala man sami'a nidaa, inakuwa ni lazima kwa mtu ambaye alosikia tangazo hilo la swala ya Ijumaa. Wa amma kaunu ala man hadaraha, ama Sheikh Shaukani aliposema kwamba namna ya mtu ambaye ataihudhuria swala hiyo, alla yatakhatta riqaba an-nas yawm al-jum'ati, amezungumza hayo kwa sababu ya hadithi ya Abdullah bin Basrin qala, mtume kasema, au Abdullah ibn Basri amesema wakati yeye alikuwa yuko msikitini. Amesema nini? Amesema jaa rajulun, kuna mtu mmoja. Sisi tumekaa pale tunasikiliza maneno ya mjumbe Mwenyezi Mungu pale, anatoa mada inaumiza sana kabisa, watu kimya kabisa pale, wanatega masikio wapate cha kwenda kupeleka majumbani. Washaambiwa mume wangu natoka, lakini ukiingia huku nyumbani kwangu lazima nitakuuliza kam nazalat min al-aya, leo aya zimeteremka ngapi? Wa madha qala an-nabiyyu al-yawma, na leo mtume amezungumza nini? Kwa hiyo ukienda huko kwa hakika wewe makini, na mwanamume anakuwa makini kweli. Basi anasema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja, yatakhatta riqaba an-nasi, anapita kichupa shingo za watu, anawainuka watu kabisa, anawachupa kabisa watu, anachengua kabisa. Yauma aljumuati, siku ya Ijumaa, wanabiyu, na la kutisha zaidi kwamba mtume wakati huo sallallahu alaihi wasallam yakhtubu, yuko kwenye membari anatoa khutba. Famadha qala lahu nabiyyu rahmati, alimwambia nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu mtu huyu? Faqala lahu, mtume akamwambia, faqala lahu Rasulullah, mtume akamwambia ijlis, kaa kitako, faqad adhaita, kwa hakika umeudhi tena umekera, umekera vibaya sana kwa hakika. Kaa kitako kabisa, hakuna kabisa kuchengua watu. Kaa sehemu ambayo tayari umepata, umefanya makosa, umeudhi. Akhrajahu Ahmad, wa hadithi amesimulia al-Imam Ahmad wa Abu Daud na Abu Daud wa An-Nasa'i na al-Imam An-Nasa'i. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa hii siku nyingine insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni makosa kabisa kabisa mtu ambaye tayari amejichelewesha pengine kwa maksudi kwa maskani, anasubiri khutba ya pili pale, halafu akaja akachupa watu. Hili kwa hakika ni kosa, anakera mbele ya Mola wake. Wakati mwingine anamwambia mtu kabisa kabisa sogea huko, hali ya kuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema kwamba ukiingia msikitini wakati wa khutba pale yatakiwa usifanye mazungumzo yoyote, na ukifanya mazungumzo ni kwamba wewe tayari ushafanya upuuzi wa siku ile na unaondoka pengine na sifuri. Ndio utaona kwa hakika khutba zinatolewa mara nyingi sana, zinatoa machozi kabisa, lakini mtu anatoka pale hana lolote kabisa, hakubadilika vyovyote kabisa, na kumbe sivyo ilivyotakiwa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.